Uongozi wa Yanga umewataka mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu hiyo au wanachama wa timu hiyo kuwa na subira kuhusiana na ujenzi wa kikosi ambacho kinajengwa kwa hivi sasa, na wameweka wazi kuhusiana na changamoto hiyo au juu ya changamoto hiyo ya ujengaji wa kikosi ambao wao wanasema kwamba inahitaji muda zaidi kwa ajili ya kuweza kujenga kikosi, na hivyo inabidi wawe na subira. Utafahamu au nitakufahamisha hapa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa na uongozi wa klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Twiga na Jangwani. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kunifikia, na mimi kazi yangu ni moja tu, kuweza kuhakikisha ninazichapisha kuja kwako au nazileta kwako, na hii ni kwa kila mmoja ambaye tayari ameshakwisha kusubscribe, lakini kama bado huja subscribe nikukumbushe uweze kufanya hivyo, jiunge kwa kusubscribe, na uzuri ni kwamba ukisha subscribe mara moja inakuwa imetosha, na baada ya hapo unakuwa unapata uhondo tu wa taarifa hizi au unakuwa unapatiwa taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram unaweza kutufuata huko, au nifuate mimi hapa, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, na unaiunganisha tu, itakuwa ni mpango mzima hapo. Unaweza kupatana na mimi au unaweza kufahamiana na mimi na tukazungumza vitu vingine pia, kupeana michongo na vitu kama hivyo. Sasa niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kuhusiana na taarifa inayohusu klabu ya soka ya Yanga na uongozi kwa ujumla, kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Unafahamu Yanga mwenendo wake kwenye michezo ambayo imeicheza, licha ya kwamba hawajapoteza mchezo hata mmoja, lakini malalamiko yamekuwa ni mengi hasa kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kuhusiana na ufungaji au kufunga mabao machache kwenye michezo ambayo mingine wanasema kwamba wanastahili kushinda zaidi ya mabao ambayo wanayashinda. Kwa hiyo limekuwa ni tatizo tuseme hivyo, au linaonekana kwamba ni tatizo kwa hivi sasa ndani ya Yanga. Sasa jambo gani linafanyika au ni utaratibu upi unakwenda kuweza kufanyika? Tusubiri tuone, kwa mujibu wa kauli ya kocha Cedric Kaze kwamba dirisha dogo anaweza kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuongeza pia watu kwa mujibu ambavyo alinukuliwa, na hii ni kulingana na nafasi ambazo anaona pengine kuna hitaji mtu au panatakiwa kuweza kuongezewa mtu. Lakini wakati hayo yakiwa yanasubiriwa kuweza kufanyika au jambo hilo kuweza kutekelezwa, uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo, namzungumzia Bwana Antonio Nugaz, anasema hivi: taratibu naamini kila kitu kitaenda sawa. Kujenga kikosi cha ushindani sio jambo jepesi la mara moja, inachukua muda. Tuendelee kuwa na subra huku tukiwa kileleni inshallah. Naamini kila kitu kitaenda sawa, ni swala la muda tu. Taratibu naamini kila kitu kitaenda sawa. Kujenga kikosi cha ushindani sio jambo jepesi la mara moja, inachukua muda. Tuendelee kuwa na subra huku tukiwa kileleni inshallah. Naamini kila kitu kitaenda sawa, ni swala la muda tu. Ndivyo ambavyo amenukuliwa Antonio Nugaz, au kwenye kile ambacho amekizungumza Antonio Nugaz, na anaweka wazi kwamba kujenga kikosi kunahitaji muda, ndicho ambacho anamaanisha nafikiri, lakini pia kutengeneza kikosi cha ushindani ambacho Yanga wanakihitaji. Kwa hiyo anaaminisha kwamba mashabiki kwenye michezo ambayo itaendelea kufuata kwa kadri ambavyo timu inaendelea kuweza kukaa, huenda kukawa kuna matumaini ya timu hiyo kuweza kufunga mabao mengi zaidi, kwa sababu kikosi ndio kinatengenezwa au kikosi ndio kinajengwa ili kuweza kutengeneza kikosi cha ushindani. Na mara baada ya hapo sasa, kama kitajengwa halafu kikashindikana kujengeka, basi nafikiri itakuwa sasa ni jambo lingine, ama hapa kutakuwa na kitu kingine na si bure, kwa maana ya namna ambavyo wamekuwa wakiweka ahadi zao kwenda kwa mashabiki, na jinsi ambavyo hata mashabiki wao wanavyoiamini timu yao na wamekuwa wakiunga mkono katika kila hali, iwe hali nzuri au hali yoyote ile ambayo Yanga wanakuwa wanaipitia. Kwa hiyo Wametakwa mashabiki kuwa na moyo wa subira, niseme hivyo, ili kuendelea kuona jinsi gani ambavyo kikosi kinaweza kuweza kuwa bora zaidi na kitaendelea kuweza kujengwa kwa kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda. Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha lakini usajili wa Saido Ntibazonkiza ambaye tayari kwa taarifa zilizopo ni kwamba anasubiriwa tu muda wowote kuweza kujiunga na timu hiyo au kuweza kujiunga na kambi ya Yanga, lakini kuanza kuitumikia Yanga itakuwa rasmi mara baada ya dirisha dogo litakapokuwa limeweza kufunguliwa au mara baada ya dirisha dogo kufunguliwa, ndipo Saido Ntibazonkiza ama Said ataanza kuweza kutumika na mabingwa hao wa kihistoria. Lakini kwa sasa kama atawahi kuja, basi ataingia kambini ili kuendelea kuweza kuzoeana na wenzake. Unafahamu kwa ili mchezaji pia awe kwenye kiwango kizuri lazima kuwepo na ile chemistry wenyewe wanaita, kwa maana ya maelewano kati ya yeye na wenzake. Na baadhi pia wadau wa soka walikuwa wakisema kwamba Saidi ingewezekana ajiunge na timu mapema hata kabla ya dirisha dogo kuweza kufunguliwa, ili aendelee kuweza kuzoea mazingira ya hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia aendelee kuweza kuzoeana na wachezaji wenzake kwenye mazoezi, kwa sababu hiyo inaruhusiwa yeye kuweza kukaa kambini, lakini kisichoruhusiwa tu ni yeye kuweza kutumika kwa sababu dirisha bado halijafunguliwa. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza, taarifa zilizopo ni kwamba muda wote atawasili hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kujiunga na kambi ya Yanga. Lakini kwa taarifa kuhusiana na nyota wengine ambao huenda wakaongezwa kwenye dirisha dogo, wameendelea kuweza kutajwa watu kama kina Jesse Were kutokea Zesco United, anazungumziwa Heritier Makambo ambaye anaichezea Horoya AC ya pale nchini Guinea, lakini wapo baadhi ya wachezaji wengine ambao Yanga kwa scouting yao ambayo wameifanya, wanafikiri kwamba wanaweza kuweza kuisaidia timu hiyo na kuweza kuondoa changamoto ambayo imekuwepo hasa katika safu ya ushambuliaji, licha ya kwamba walisajiliwa kina Michael Sarpong ambao wameonekana kushindwa kuweza kuonyesha kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa kabla ya wao kuweza kusajiliwa na Yanga. Nitoe big up sana kwenda kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Zaruna Mwanajimba, balozi huyu na mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic, lakini big up nyingine kwenda kwa Julius Senzia, Sauda 123, lakini pia Petro Mwalongo, Saluma Lenga, Kaponda Msita, Hasani Kigoda, lakini Zuberi Gangisa pamoja na Shaaban Daudi na wengine wengi tu ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazo fuata. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia popote pale ambapo utakwepo. Wacha nivute pumzi.
Wape salamu.